Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amemwapisha Bwana Tikson Tuyangile Nzunda kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI anayeshughulikia elimu. Tupate taarifa zaidi.
Mimi Tikson Tuyangile Nzunda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi Geoffrey Ildephonse Mwambe naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Viongozi wengine walioapishwa na Rais Dr. Magufuli ni Bwana Rajabu Omari Luhavi ambaye anakuwa balozi wa Tanzania nchini Msumbiji, Bwana Bernard Mtandi Makali ameapishwa kuwa katibu tawala mkoa wa Rukwa na Bwana Clifford Katondo Tandari kuwa katibu tawala mkoa wa Morogoro. Pia Rais Magufuli amemwapisha Bwana Godfrey Adelfonsi Mwambe kuwa mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Viongozi wote walioapishwa wameahidi kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi wa hali ya juu katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba ukiukwaji wa masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma, masharti ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria ya utumishi wa umma, sheria ya ununuzi wa umma, sheria ya kudhibiti migongano ya maslahi.
Kasi iliyoko sasa, tunaamini tukishikamana Watanzania kwa pamoja tutaiweka taifa letu katika mazingira mazuri. Na mimi kama mwakilishi wa Tanzania huko ninakotumwa kwenda, nitatumia uwezo wangu wote kutekeleza diplomasia ya mwelekeo wa sasa wa kiuchumi zaidi. Hatutaacha kutimiza majukumu mengine ya kidiplomasia, lakini dunia sasa inakimbia kushindana kiuchumi zaidi kuliko mazingira yaliyokuwepo huko nyuma.
Kwanza kuimarisha kilimo, kile kilimo kisaidie kulisha hii standard gauge railway ambayo inajengwa kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro. Tuitumie ile corridor kwa uzalishaji na kuongeza chakula kuja kulisha Dar es Salaam. Morogoro pia wakati wa Mwalimu ilikuwa ndio ina viwanda, ilikuwa na viwanda 13. Sasa tunataka Morogoro iendelee kuwa na viwanda.
Kasi ya serikali ni kutoa matokeo tarajiwa. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza ni kwenda kusimamia elimu, kuhakikisha kwamba matokeo tarajiwa na changamoto zilizopo kwenye elimu tunashirikiana na katibu mkuu pamoja na watendaji wengine wa serikali katika ngazi ya wizara, mikoa na halmashauri kuhakikisha kwamba tunaimarisha miundombinu katika elimu na kukabiliana na changamoto mbalimbali, upungufu wa walimu, masuala ya miundombinu, masuala ya maabara, masuala ya motisha kwa watumishi kwa maana ya walimu, lakini pia kujenga misingi ya kuhakikisha kwamba tunaongeza uwajibikaji, nidhamu na maadili katika uendeshaji wa kazi serikalini.
Hafla ya kuapishwa viongozi hao imehudhuriwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga na viongozi mbalimbali wa serikali. Fauzia Yusuf, Channel 10.